Watoto wamekuwa wakubwa. Hao marafiki wote wametoka Nairobi, Eldoret, sehemu mbalimbali kuja kusema pole, kwa sababu sisi wote ni kitu moja. Na ukiona wewe jeshi yote wameketi pale, mimi ndio bosi yao, hiyo watu yote hiyo. Ile siku tutakuja harambee hapa mtashangaa. Ile siku tutakuja harambee ya kanisa hii mtashangaa. Hiyo timu yote watakuja vile wako hivyo, tuje tufanye hiyo kazi ya kanisa. Na umesikia taalamu amesema sisi tunafanya kazi ya kanisa ndio tupate baraka. Ni kweli. Na umesikia mhubiri wa leo vile alisema hata kutafuta mali iko. Nilikuwa naambia mhubiri wa leo, nilikuwa naambia kanisa zangu wa SDA huko nyumbani, nikiingia kuwa mjumbe mara ya kwanza, SDA walikuwa slow kwa kujenga kanisa, na walikuwa na hubiri ni kama Yesu anakuja kesho, hakuna haja ya kujenga kanisa. Lakini nikawaambia tujenge kanisa, hata Yesu akipata iko lental tuachie hapo, alafu tuwe. Saa hii tumejenga makanisa yote kule kwangu, SDA ndio wanaongoza. So ile maneno umehubiri hapa ni ya ukweli. Mimi naambianga watu, mimi naabudu Mungu na mimi naheshimu Mungu number 1. Naabudu Mungu number 1, alafu pesa number 2, alafu wazazi yangu number 3. Kwa sababu hiyo ndio lazima. Bila pesa watu ndio mu minje kono kinya iso ina Richard ni. So ameja ale jabo ngigilge tugul. Kameja amwochi lagokab Richard. Kakere murenik chekami yu. Oetkei murechu. Mako mengechen, kabana murechu kai. Mako nyinyi sio vijana wadogo. Mkasane. Huyu baba yenu umesikia historia yake vile yule mzee alikuwa anaongea hapa ule wa 90 years. Alianza na kazi akifanya na wazungu. Na baba yenu akaanza na gari ile ya kuendesha ile ya waya. Na akakuja namna hiyo mpaka alikuwa anafanya hiyo kazi yake anafanya. So nyinyi wote mjikaze. Hakuna mtu mdogo kwenu sasa. Nyinyi mfanye bidii ili mchunge huyu mama wenu na muhakikishe mama wenu anaishi vizuri. Wakase? Noto na kwa juu kwa meja amwaji en lau Richard. Huyu baba wenu. Unajua nilikuwa naambia kina Talabu story hapo. Unajua nilikuwa nashangaanga soko anatoa wapi matrakta hii ananitumanishia. Baadaye nikuja nikajua engine ni Richard. Kwa sababu Richard huyu ameletea matrakta yangu yote nyumbani na analeta mwenyewe mpaka nyumbani. So tumekuja hapa kwa heshima kubwa sana. Tumekuja hapa kama marafiki kusema pole kwa familia yote, kwa kijiji, kwa kanisa, kumsindikisha huyu ndugu yetu, rafiki yetu. Najua amekuwa mgonjwa kwa muda na Mungu amemchunga sana. Unajua mtu ukifanyiwa dialysis more than 6-5 years, hiyo ni Mungu. So Mungu amemchunga na amepigana. Hii ni siku yake ya mwisho. Nataka tuseme pole kwa familia wote. Nabalet someone ba emet kidogo. Au mwa. Au le jo en chorwet kanyunet en Stone. Stone. Iro Stone. Ai mwa ile keyai kasi ak DK. Maunoto. Amache akon condition akinye. Lazima iyai kasi ak koti moja. Amu aile awale bichu ongetuye. Ak amache amwa eng yu. Matinye boriot DK. Mache okas. Angot komi boriot nekomi ko labda ko DK. Lakini amache amwa rani eng yu ale DK ngeboisie pamoja. Amatingenen ng'al ak ingen akinye. Kibichut boriot kityo nebo biich alak eng yun ak ingen kole inye ak ane mami kiy nekitinyegei. So kiboisie pamoja ak DK. Makiokwech ako akweket chuamuani anan ne. Ngekweri akoi 2027 ako akot gavana Chelilil ukochi nafas akosochi osochi achek tugul sikebe ngap komi 2027 oamuan wenyewe wananchi ole ng'o ne maai kasi, ng'o ne kaai kasi. Anan nenye maunoto. So DK matinye ng'al ngot komi ole kialelun inyoiwo kat. Anan ne maunoto amu mamache sikolen bichu in kalya Sudi nekenyanyasan murechu akaitu bunge.
Matinye ng'alyo ak chi. Ane ko chito roho safi. Lakini metyech kityo laindanyu. Yoto kityo ole kisirekei kityo. Yani ma lakini buch matinye ng'alyo ak chi kabisa. Otherwise nataka niseme asanteni sana. Ya mwisho ndio niketi. Niliona ndugu yetu Sifuna, ule mtu mwenye hataki maendeleo. Wakati rais na kinara wa ODM mzee wetu Raila Odinga, watu walikaa chini na wakakubaliana, wakasema tufanye kazi na tuunganishe nchi. Shida, unajua brokers wako kila mahali. Najua Sifuna anakasirika sana kwa sababu hakuwekwa kwa hiyo panel ya kukutanisha watu, au kukuwa na panel pale Sifuna. Ni rais mwenyewe waliongea na Raila Odinga na wakakubaliana in very simple terms ya kwamba washikanishe nchi na waunganishe nchi. Lakini najua uliuliza milioni 300 ili utuunge mkono. Mimi nataka nikwambie Sifuna, hatuwezi kukupea hata ndururu. Hiyo pesa tutajenga naye barabara ya huku kwenu. Hii utapeli na brokers wenye hawezi kujifunza kazi ya kufanya kazi ya tenda ama kutengeneza barabara ama kuuza sukuma ama kuuza makaa. Unataka ukae Nairobi uongee Kiingereza mingi hapo na upewe milioni 300. Hiyo haiwezekani. Nataka nikwambie Sifuna, utashangaa. Utapiga kelele kwa hiyo TV, utapiga kelele kwa chukua, lakini broad based ni ya maana na ni ya muhimu katika nchi yetu, na sisi wote tunaunga hiyo broad based. So kama wewe uko na ubroka yako, enda tafuta Gachagua, mwende mfanye harambee huko Amerika, mfanye nini huko.